Okay, mambo vipi Tanzania? Karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Golf Update. Kama kawaida na kuletea taarifa kemkem kuhusiana na mchezo wa golf. Tunaanzia ndani ya viwanja mpaka nje ya viwanja na kupita pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hakikisha unapita Instagram unaandika Golf Tanzania, unapita Facebook unaandika Golf Tanzania, unapita Twitter unaandika Medani TV, unapita YouTube unaandika Medani TV. Taarifa zote zinakufikia pale kwa wakati maalum. Okay, kama nilivyokuahidi, mimi kazi yangu ni moja tu, kukuletea burudani kuhusiana na mchezo wa golf na si kitu kingine. Lakini leo niko na habari za kusikitisha kidogo, na habari hizi zinamhusu mchezaji. Mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Ganzo. Ganzo ni mchezaji ambaye anachezea mashindano makubwa ambayo yanafahamika kama Professional Golfers Association. Mchezaji huyu ameweza kupoteza maisha yake katika hospitali ya Chicago kwa ugonjwa unaofahamika kwa jina la Alzheimer's disease. Na mchezaji huyu ameweza kufariki akiwa na umri wa miaka 59. Mbali na yote haya, mchezaji huyu aliweza kuandika maneno yake ya mwisho ambayo alikuwa anasema kuwa "I am Christian, Ganzo told me Las Vegas a viewer Jonah after that strong showing in 2009. I am believer. Whatever the plan God has for me, that is what will be happen." Sasa hatukuweza kuelewa kwa nini kiliandikwa hiki kitu, kumbe alikuwa ndiyo maneno yake ya mwisho. Hiyo ni historia fupi ya kutokana na mchezaji wetu na habari ambayo nimeweza kugusia kidogo na uweze kufahamu kumbe kuna wachezaji wengine ambao ni famous lakini wameweza kututoka kidunia, sasa tayari wameshakuwa ni marehemu. Lakini mbali na yote, napita kwenye mitandao yangu na kuanza kunyapia nyapia sasa. Hebu ngoja leo tumpitie mchezaji mmoja anayefahamika kwa Joyce_Warega. Ameweka picha yake pale, anaonyesha ni namna gani watu wanatakiwa kuwa na upendo. Ameandika maneno yake mazuri sana pale. Lakini yote kwa yote naweza kwenda kumnyapia director wangu ambaye anahusika kurusha kipindi hiki kizuri kabisa cha Golf Update, anafahamika kwa jina la Bobolanti. Sasa Bobolanti bwana hapa amezingua, ameweka picha ya Diamond Platnumz, amemposti pale. Sasa tunajiuliza alikuwa anafanya naye kazi au inakuwaje? Lakini kikubwa zaidi, kama wewe ni mtu ambaye unafanya vitu vingi vingi, hakikisha unakuwa na akaunti nyingi tofauti tofauti ambazo zina deal na kitu kimoja. Kama ni mtangazaji, weka akaunti yako ya utangazaji na unaposti vitu vyako vya utangazaji. Kama wewe ni mchezaji, weka vitu vyako vinavyohusu uchezaji na vitu vya familia na fani na bata zote unaweka kwenye page nyingine. Asante kwa kuchukua muda wako wa kukuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Mwisho wa taarifa hii ndio mwanzo wa taarifa nyingine. Hakikisha unapita Instagram unaweka maoni yako pale, unapita Facebook unaweka maoni yako pale, unapita YouTube unaweka maoni yako pale, pale Twitter, tweet chochote na mimi nitakisoma live. Tukutane kipindi kijacho. Bye.